Huku kwenye mitaa yetu kuna taarifa nyingi sana, lakini taarifa ambayo imechukua headline kwa nafasi kubwa ni taarifa ya Nicole. Huyu ni mwigizaji lakini pia ni video vixen. Tulimwona mara kadhaa kwenye baadhi ya video ya mastaa, lakini bedroom ya Harmonize ndio ilimpa nafasi kubwa kweli kweli. Alafu unabidi utambue kwa Nicole ni star wa kike pekee kutoka Afrika Mashariki ambaye amepewa followers na 50 Cent aliweza kumfollow, amependa lile body na nini, imekuwa ni hivyo. Sasa Nicole amekamatwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kwa taarifa ambazo tumepata kuwa mwanadada huyu anadaiwa pesa, huwa anachangisha michango kupitia platform zake mitandao ya kijamii. Unajua sasa hivi imekuwa ni style kwa watoto wengi wa mjini, huwa wanachezesha watu michezo tunasema upatu yani hatari, unaingia kwenye 18 alafu baadaye hela yako unajiuliza iko wapi? Mambo haya ndo yamekuwa sasa hivi ni story kubwa kabisa ambayo imekuwa hivyo. So Nicole peke yake, wapo wengi, lakini kwa sababu jeshi la polisi linafanya kazi kwa mkakati maalum, limeona kabisa hapana, inabidi tuanze na huyu hapa, uwe mfano mkubwa kwa wale wengine wote ambao wanafanya hii michezo, na pesa ni nyingi kweli kweli ambazo watu wengi wanapigwa. Hadi sasa hatujajua thamani ambayo Nicole ameitengeneza, mikwanja ambayo ameitengeneza kupitia hizi harakati zake za upatu wa kimitandao, michezo fulani hivi. Sasa hapa kuna namna tu inabidi tuweze kukaa sawa bana. Tunatafuta umaarufu, lakini pia inabidi tutafute pesa kwa njia ambazo haziwezi kutuzuru kwa chochote. Kama unachezesha upato, basi inabidi ujisajili kiserikali uweze kufahamu kuwa wewe ni kijumbe wa kimataifa. Watu wanalalamika, watu wanapigwa sana hela zao kupitia mitandao, na sheria ya kimtandao pia ipo. Unaweza ukaenda jela miaka 6 na kuendelea huko kwa sababu tu ya kufanya vitu kinyume na mitandao vile ambavyo inataka bana. Yapo mambo mengi ambayo yamehappen, lakini story kubwa ni hii hapo ya Nicole. Siku ya jana aliweza kutangazwa na jeshi la polisi kuwa yuko chini ya ulinzi na alikuwa anasafiri, amekamatiwa airport usiku. Airport watu wameenda kumchukua pap, twende huku ukajibu kwanza tuhuma zako. Japo maneno ni mengi yanazungumzwa, lakini imekuwa ni hivyo. Kupitia Wise Media sitakuletea taarifa mbalimbali na update nyingi za kibabe. You feel me? Mungu ni mwema, tuna enjoy zaidi. Mimi naitwa Bukta Park, endelea kubaki na mimi uzidi kuenjoy.